Hapa ni wilayani Longido mkoani Arusha.
Tunashambuliwa kweli kweli. Unaweza kukuta boma moja wameingia fisi na wanaweza karibu mbuzi zaidi ya 50 kwa siku moja. Tena fisi wawili tu. Tunafanya uharibifu mkubwa sana. Afadhali chui akishika akiwakamata wawili anaondoka nao, lakini fisi anaweza akaingia hapo usiposhtuka, anaweza akaua wote walioko huko ndani kwenye zizi.
Na ni kutokana na changamoto ya wanyama wakali kuvamia mifugo ya wakazi wa eneo hili, shirika la uhifadhi wa wanyamapori duniani WWF linakuja na mradi ambao unaonekana sasa ndio suluhisho la changamoto hiyo kwa kujenga mazizi haya ambayo yana waya mgumu, lakini na taa ambazo zinahakikisha mwanga unakuwepo wakati wa usiku.
Kwa sababu kila saa tunasikia simba wamevamia, vile alisema diwani wa hapa, wanapoteza mifugo mingi sana. Mnyama akiingia anaweza kupoteza kondoo kama 60 kwa siku moja, na hao ni wengi, na tunaona inapunguza ile livelihood ya wale ambao wanahusika na hao wanyama na umuhimu katika wilaya ya Longido. Na ukiona hii boma tumeweka mpaka mataa, ikimulika usiku ni sola, basi simba hawezi kuja karibia, na hiyo ni kama inachangia wazee sasa wanaweza pata usingizi, kwa vile mara mingi wanakaa nje kulinda mifugo zao.
Wakati iwe hajakuja hapa, wakati mafisi anaingia kwa hii boma, anachukua mbuzi, matumbo, anaingia ndani ya boma, anazungusha mang'ombe hapa. Lakini sasa nimeona sasa iko sawa kabisa, na ita akiwasha usiku anamulika mpaka huko huko chini. Kwa hiyo sasa tumesikia iko sawa kabisa.
Kwa kweli sasa hivi tuna usalama wa kutosha katika hizi baadhi ya boma ambazo wamebahatika kupata mradi. Usalama upo wa kutosha kabisa.
Hii kazi nzuri.
Asante.
Yani WWF mmeonyesha mfano bora wa kuangalia wafugaji wetu, kwa sababu wanyama wakali kama simba, chui na fisi limekuwa ni tatizo kwa muda mrefu sana. Sasa huu mradi wa namna hii ni mradi ambao una manufaa makubwa katika jamii, na hizi taa kwa mfano tutaenda kuziangalia kidogo, durability yake mnadhani inakisiwa ina uwezo wa kukaa kwa muda gani, na uwezo wake, sababu hatujaja usiku tungeona hivi inafanananaje, yani hata yule fisi au simba au chui aweze kukimbia. Mimi nikupongezeni sana na niwashukuru sana, hongereni sana na Mungu awabariki.
Nikiripoti kutoka hapa katika wilaya hii ya Longido iliyopo mkoani Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.